Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Nafikiri hakuna shaka kwa uwezo ambao walikuwa nao Mfaume. Mfaume ni bondia mzuri kabisa na muda mrefu amekaa hajapata fights, na tukaona kuna haja sasa jaribu kuwaleta pamoja mabondia ambao wenye viwango vikubwa kama alivyokuwa navyo Mfaume Mfaume. Na hii ndio maana halisi ya mapinduzi ya ngumi. Tumeona haina haja tu kuchukua baadhi kuchukua bondia kutoka Mafia pekee, hapana, kuunganisha, kuleta ule umoja katika tasnia nzima ya ngumi. Tukaamua kuwachukua hawa mabondia, kuwapeleka camp ili tarehe 26 watu waje kupata utamu pale Masaki Superdome siku hiyo. Yeah.
Tutarajie na surprise nyingine, maana ameonekana kuleta vitu ambavyo watu wamevimisi zaidi kwenye boxing, ikiwemo kumrejesha Mfaume, pambano la Mpenda pamoja na Semele.
Na Semele.
Yeah, kuna bouts za kutisha sana.
Watu wamemuona Semele.
Kubwa yao ikiwa ya bwana mkubwa Mfaume Mfaume hapa, lakini tunaye Fadhili Majiha vile vile atapigana tarehe 26, Juma Choki atapigana 26. Tunaye nani tena, Saidi Bwanga vile vile atapigana. Kwa hiyo kuna ladha tofauti tofauti katika siku hiyo, kwamba watu wajitokeze kwa wingi sana, waje kuona bouts zenye nguvu, zenye mvuto, zenye ushindani wa aina yake. Kwa hiyo ni moja ya surprise ambazo watu tumewekea katika siku hiyo. Watu hawakutegemea kama kutoka kuna bouts kama hizo, lakini tumeziandaa kwa ajili tarehe 26 mwezi wa 12. Juma Choki yupo uwanjani, Mfaume Mfaume champion yuko uwanjani, unaona bwana, Fadhili Majiha yuko uwanjani, Saidi Bwanga yuko uwanjani na wengineo mtakuja kuona siku hiyo pale Masaki Superdome siku hiyo.
Ni kama mmekusanya cream ya mabondia bora Tanzania siku hiyo.
Na ndo maana ya mapinduzi ya ngumi. Mafia Boxing Promotion tumeamua kufanya mapinduzi ya ngumi, kuleta umoja, kuwashirikisha mabondia wote bila kuacha hivi hivi, kuleta umoja ili watu wapigane, watu wapate maisha vile vile. Yep.
Sheha, tusaidie tarehe 26 Disemba, Mfaume gani labda au mikanda itakuwa open au ni mapema zaidi kuweza kuuza?
Tusubiri taarifa rasmi zitakuja, ila tuna about kama 8 au 6 7 za kimataifa. Mfaume atapigana na mtu kutoka nje vile vile. Juma Choki anapigana na mtu kutoka nje vile vile. Majiha kuna mtu kutoka nje vile vile. Saidi Bwanga kuna mtu kutoka nje vile vile. Kwa hiyo tuna bouts kama 8 za kimataifa zitakuwepo pale Masaki Superdome tarehe 26. Kwa hiyo watu waje kwa wingi sana, waje wapate ladha tofauti tofauti katika ukumbi huo.
Huu ni msafara wa pili, wa kwanza wameondoka kina Chino, huu ni msafara wa pili. Vipi hali yao na wanaendeleaje huko?
Mabondia wako vizuri, wapo camp, mazoezi yameanza tayari na wanaendelea vizuri. Tunajaribu kuwasiliana nao, kocha wao wako nao vizuri hivi sasa. Tuna imani mpaka baada ya wiki mbili tatu nafikiri watakuwa wako vizuri zaidi na kuweza kuwarudisha hapa kuja kumalizia session ndogo ndogo kwa ajili ya kuelekea tarehe 26 mwezi wa 12.
Kuna mabondia wengine wataondoka?
Huu ndo msafara wa mwisho kwa sababu Chino yupo kule tayari, Ibrahim Mafia yupo kule, Kalolo yupo kule, Salmini yupo kule na mheshimiwa hapa champion Mfaume anakwenda sasa hivi ndiko kule. Kwa hiyo huu ndo msafara wa mwisho. Nafikiri baada ya siku wiki mbili tatu watakuwa tayari kurudi kwa sababu na mwezi mmoja mpaka sasa hivi. Tarehe 20 hapo nafikiri watakuwa washaingia hapa Tanzania kujiandaa na fight tarehe 26.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.